Ni zaidi ya watu 70 katika mtaa wa Lilongwe eneo la Migadini huko Changamwe wamelazimika kulala nje baada ya nyumba zao kubomolewa.
Aidha, mali ya thamani isiyojulikana imeharibika kufuatia ubomoaji huo. Matinga tinga yalifika eneo hilo na kuanza kubomoa nyumba zilizokuwa kwenye ardhi hiyo inayozozaniwa kwa kile kilichotajwa kuwa kulinda mabomba ya mafuta. Aidha, baadhi ya viongozi wa Mombasa na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wameelezea kughadhabishwa kwao na ubomoaji huo. Juhudi za msaada pia zimeendelea katika eneo hilo.
Kitu kinachoudhi na kinachotia uchungu ni kwamba wanaouza hizi ardhi ambazo wananchi huja wakajipata wameishi hapo ni machifu na madisi, alafu na wazee wa mtaa, alafu wao tena ndio wanakuja kuwageukia hao hao wananchi waliowachukua pesa kwao wakawaruhusu wajenge, alafu wao ndio washirikiana na wale wengine waje wawavunjie.
Hata sasa hatujui ni lipi litakalotokea leo usiku ama kesho. Sisi tuliobaki hapo sehemu za juu tuna wapangaji ndani. Kama ni pensheni yako umeiweka pale, umejenga ile nyumba ikusaidie. Sasa ukija ukibomolewa vile na ukinunua huku juu ama ukijenga huku juu, utaenda wapi?
Walioathirika zaidi ni kina mama, kuna wazee, kuna walemavu, kuna watoto ambao wako nje wameachwa bila makao. Hili ni jambo ambalo hatukulifurahia. Tumekuja kuwapatia msaada ili waweze kujisaidia hasa hasa wakati wa usiku.